Utaniona mimi, unaona Mungu.
When you see me, you see God.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jesus Christ
Yesu Kristo
every time wants to be exalted.
kila wakati anataka ainuliwe.
No, and no other person should be exalted but Jesus alone.
Hakuna mtu yeyote anatakiwa ainuliwe isipokuwa Yesu Kristo peke yake.
And today,
Na leo
I will exalt the Lord.
nitamuinua Bwana.
Okay. What has brought me here
Kilichonileta mimi hapa
like an emergency come?
kama vile yani ujio wa dharura
It is Sophia.
ni dada Sofia.
Don't worry if I call her Sophia or Sister Sophia.
Msijali kama nitamuita Sofia au dada Sofia.
You know, she has been a person that I am familiar with for some times.
Unajua amekuwa ni mtu ambaye nimekuwa nimemzoea na kumwona kwa muda mrefu sana.
Just like those who are familiar with Brother Branham, they were just calling Bill, Bill, Bill.
Kama wale watu ambao walikuwa wamekuwa karibu sana na ndugu Branham wamemzoea, wanamuita ndugu Billy, ndugu Billy, ndugu Billy.
Amen.
Amen.
And I knew that there is something because when I was going to Lusaka
Na nilijua kwamba kuna kitu fulani kwa sababu wakati naenda Lusaka
to go and buy a ticket,
kwenda kununua tiketi,
as I was driving,
wakati naendesha gari,
there was a song that was being played there,
kuna wimbo ulikuwa unacheza mle ndani ya gari,
and I carried two passengers.
na nilikuwa na abiria wawili kwenye gari.
When those songs got finished,
Wakati zile nyimbo zilipomalizika,
this other man said, I have got also religious songs. Can I play?
na mtu jamaa mmoja mle kwenye gari akasema, na mimi na nyimbo za dini naweza kucheza humu kwenye gari yako.
I compromised. I allowed that person.
Nikapatana naye nikamruhusu ule mtu.
Then as those songs started playing worldly,
Wakati zile nyimbo zinaanza kucheza mle ndani kilimwengu,
my heart began to be heavy.
moyo wangu ukaanza kuwa mzito.
Then I said, I've made a mistake.
Nikasema, nimefanya kosa kubwa sana.
If there is a person here,
Kama kuna mtu humu ndani
when he does something wrong, he doesn't feel that.
ambaye akifanya jambo ambalo sio sahihi, ni kosa, hajisikii hivyo,
It is not normal.
hilo si jambo la kawaida
In the kingdom of God, it is not normal.
kwenye ufalme wa Mungu, sio kitu cha kawaida.
You find where they are playing worldly music, or even, in fact, the prophet said religious songs, they kill faster.
Unakuta mtu wa wale wanapocheza nyimbo za dini, unajua nabii anasema kwamba nyimbo za dini ndio zinaua kwa haraka kuliko,
Because it is like
kwa sababu ziko
a frog.
kama vile
It is like a frog
ni kama chura
is put in the water,
akiwekwa kwenye maji
which is slowly by slowly getting hot,
ambayo yanaanza kupanda joto taratibu taratibu yale maji,
and you die in your own water.
alafu anafia kwenye maji yake mwenyewe yule chura yule.
So you die
Kwa hiyo unakufa,
listening to something like Jesus, Jesus, because you love him, and they put you in a wrong place, you die.
unafia kwenye kitu ambacho kwa sababu unasikia wanataja Yesu, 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 lakini unakufa taratibu na unafia humo humo kwenye hicho kitu.
Are you getting that?
Mnaipata hiyo?
You know, if you are listening, you just give me amen, I will know.
Kama mnanisikiliza mnaweza mkasema amina ama la. Hiyo ni sawa tu.
Amen.
Amen.
So now I said, no, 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 this is very bad.
Sasa nikasema hapana, hapana, hii ni mbaya sana.
I took my iPad
Nikachukua iPad yangu
and then opened the Bluetooth
nikafungua Bluetooth
and then connected it to the radio.
nikaunganisha na ile nani radio,
It started playing.
ikaanza kucheza.
Now the vehicle is moving fast,
Sasa gari linaenda kwa kasi,
120 kilometers.
spidi ya kilomita 120 nilikuwa naendesha.
Then I was trying to find where I can put the iPad.
Ndio nikawa najaribu kutafuta ile iPad yangu, ile ni simu kubwa, niweke wapi.
Then from there,
Ndipo sasa pale
I saw that the vehicle was off the one step in the tarmac, one on the gravel.
nikashangaa ghafla gari tairi moja iko kwenye lami, ingine iko kwenye vumbi huko
Then I tried to control it, to bring it back.
pembeni. Kajaribu kuivuta nirudishe barabarani, ikawa inaenda ikawa napambana nayo hivi, napambana nayo vipi,
Until it faced where it was coming from. And then,
mpaka ikageuka ikaangalia kule inakotoka.
amen.
Amen.
Then I knew that there is something.
Nikajua kwamba kuna kitu.
Then this woman came out of the vehicle.
Sasa yule mwanamke akatoka kwenye gari,
Jesus, blood, blood, blood.
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
I said, let us go, let us go.
Nikamwambia ingieni tu ndani, tuondoke, tuondoke.
I was not afraid.
Sikuogopa chochote.
I started cruising as I was cruising
Nikaanza kuendesha kwa kasi ile ile niliyokuwa naendesha mwanzoni mpaka Lusaka.
up to Lusaka. Then I started thinking,
Nikaanza kuwaza sasa,
what is the devil fighting on Sophia?
Ibilisi anapambana kitu gani juu ya huyo Sofia?
Amen.
Amen.
For me to be here, and the Lord has allowed it,
Ili kuwepo kwangu mimi hapa na Bwana ameruhusu,
Sophia must have faith.
Sofia lazima awe na imani.
She should doubt nothing.
Hatakiwi kutilia shaka chochote.
I know that she has got an examination fever.
Najua kwamba ana homa ya mtihani.
Just remove out the thoughts of saying,
Ondoa tu yale mawazo ya kusema
how will my life be?
maisha yangu yatakuweje?
How am I? Okay.
Sasa itakuwa sijui itakuwaje hivi na vile.
All those things can bring depressions in your heart.
Mambo yote hayo yanaweza kaleta msongo moyoni mwako.
Look unto the Lord who brought you here.
Mtazame Bwana aliyekuleta hapa.
Amen.
Amen.
It is not easy.
Sio jambo rahisi.
You should excuse me.
Mtanisamee kidogo.
We can all pray.
Tunaweza kuomba.
You can stand.
Simameni, mnaweza kusimama.
All of you enter into prayers.
Wote tuingie kwenye maombi.
Pray.
Ombeni.
Lord Jesus Christ, the creator of the universe, you are the same yesterday and forever. May you, O Lord Jesus Christ, help us, bring us, Father, closer to you. Make us, O Father, love you. Make us, O Father, believe in you. Make us, my Lord, magnify the name of the Lord. In the name of Jesus Christ, may you help, O Lord Jesus Christ, my sister. Comfort her, bring her, O Father, into thine own presence. In the name of Jesus Christ, I pray, O Lord God, may you forgive me of all my sins and all my trespasses. Bring me closer to you. Make me love you and worship you. Let the church love you. Let the church believe you. In the preaching of today, in the name of Jesus Christ. Amen. You can all get seated.
Mnaweza kukaa wote.
Amen.
Amina.
When you see me standing here,
Unaponiona nimesimama hapa,
it is the grace of the Lord.
ni neema ya Mungu.
I was sick.
Nimeumwa
Before anyone knew nothing about my sickness,
kabla mtu yoyote kujua kuhusu kuumwa kwangu mimi,
the church in Ndola, 900 kilometers away,
kanisa la Ndola ambalo liko kilomita 900 kutoka mahali niliko,
of Pastor Martin,
la mchungaji Martin,
the sister had a vision there.
kulikuwa na dada aliona ono kule.
She saw me going
Aliniona nikienda
to the bank of the river.
kwenye ufukwe wa mto.
And when I reached there,
Nilipofika pale
waiting for the boatsman to make me cross over,
nikisubiri yule mtu wa mashua anivushe ule mto,
there came another man
akatokea mtu mwingine
who stood between me and the boatsman
akasimama kati yangu mimi na yule mtu mwenye mashua.
and told the boatsman
Akamwambia yule mwenye mashua
that you go back.
kwamba wewe rudi kule,
His time has not yet arrived.
wakati wake huyu wa kuvuka haujafika.
And he turned to me, said, you go back.
Akanigeukia mimi akaniambia wewe rudi nyuma, rudi kule.
And that vision happened in March.
Na hilo ono lilitokea mwezi wa 3.
Then somewhere April,
Alafu mahali fulani hapo katika mwezi wa 4
to the end, I was sick.
hapo mwisho nikaanza kuumwa.
When I got sick,
Nilipoanza kuumwa,
there is another sister.
kuna dada mwingine,
The brother knew she had a gift in the church.
mchungaji
Tongues, prophesying, and so forth.
anamjua, alikuwa na karama ya unabii, kunena kwa lugha.
When she saw that I was sick,
Alipoona kwamba ninaumwa,
she went to kneel down.
akaenda kupiga magoti kuomba,
Lord, don't let the servant of God go.
Bwana usiruhusu mtumishi wako aondoke.
I don't know what a third pull is.
Mimi sijui mvuto wa tatu ni nini,
But I say, Lord,
lakini nasema Bwana,
let him come back.
hebu jalia arudi.
At first, she saw a black thing.
Mwanzoni aliona kitu cheusi.
Then as she continued,
Walipoendelea kuomba kikaondoka,
it went away. And then she was shown that I am healed.
akaona kwamba mimi nimeponywa.
Because she said,
Kwa sababu
if you want to take this servant of God, take me first.
alisema kwamba kama unataka kumchukua huyu mtumishi wa Mungu, bora unichukue mimi kwanza.
And immediately I got healed,
Na mara tu nilipopona mimi,
that sister got sick.
yule dada akaumwa sana.
And then she said, Pastor, she was in Lusaka the day she was dying.
Akasema mchungaji, alikuwa Lusaka siku aliyokuwa anakufa.
She said, Pastor, if you find me,
Akasema mchungaji, kama utanikuta mimi
it is just God.
basi itakuwa ni Mungu tu.
I told my wife, let us go immediately.
Nikamwambia twende haraka sana.
Put fuel in the vehicle. Bah!
Weka mafuta kwenye gari mbio, tukaenda.
We reached there.
Tukafika pale
We found her gasping.
tukamkuta yuko twana
My wife embraced her.
kama anapumua vibaya.
You were gasping, breathing the last breath of going.
Yani anakata roho.
And then I called her. She looked at me. We started talking again.
Nikamuita, akaniangalia, tukaanza kuzungumza.
She was happy,
Alikuwa na furaha, akawa akiongea akiongea.
talking, talking. Few just minutes, she said, those that are supposed to take me has already come.
Dakika chache baada ya hapo akasema wale ambao walitakiwa kunichukua mimi wamekuja.
She prayed for her children
Akaombea watoto wake.
and said, now the time has come, let me go.
Akasema sasa muda umefika.
That's how she closed the eyes and went.
Akafumba macho yake akaondoka.
I wept
Nililia sana.
more than I cried on the funeral of my mother.
Nililia kuliko kilio nilicholia kwenye msiba wa mama yangu.
I loved that sister so much.
Nilimpenda sana dada yule.
Amen.
Amen.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Listen.
Sikiliza.
Now, the day I was being admitted
Sasa siku ambayo ilikuwa ndio nilazwe, siku ambayo nililazwa, okay,
in the hospital,
hospitalini.
when my children saw that, oh, this is a serious case,
Watoto wangu walipoona kwamba hii issue sasa imekuwa nzito sana, nilipelekwa hospitali.
I was taken to the hospital. My family knelt down in the sitting room, started praying.
Familia yangu wakapiga magoti sebuleni, wakaanza kuomba.
In the sitting room, there is a big picture, my own picture, bigger, almost like that.
Pale sebuleni kwangu kuna picha yangu kubwa karibu kama hivi.
Then a niece of my wife who came from Kitwe came to be staying with us.
Sa mpwa wa mke wangu ambaye anatoka Kitwe alikuja kututembelea, naye amebatizwa.
She is also baptized. She was also among those that were praying for me.
Naye alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakiniombea.
Immediately, no, not asleep, not, she saw two angels coming from heaven
Akiwa hajalala na wala nini, akaona ghafla malaika wawili wanashuka toka mbinguni wakiwa naomba pale.
while they were praying. One to this side of my picture, another one to that side of the picture,
Mmoja alikuwa upande huu wa picha na mwingine upande mwingine na mwingine upande wa pili wa picha.
and they lifted the picture as lifting me up to go to heaven.
Wakaona kama wananyanyua ile picha wanapaa nayo kwenda juu mbinguni.
Then this one said, no, no, don't take him.
Huyu akasema hapana, hapana, msimchukue huyo.
Then the angels looked at her,
Wale malaika wakamwangalia,
said, but he has already preached.
akasema lakini ameshahubiri huyo.
She said, no, no.
Akasema hapana. Akasema hapana.
Then they brought back the picture.
Wakarudisha ile picha pale.
That doesn't need any interpretation.
Hiyo haihitaji tafsiri.
Anyone can say that that was the day God wanted to take me.
Hiyo kila mtu anaweza kusema hiyo ndio siku ambayo Mungu alitaka kuchukua.
Now, a vision does not heal.
Sasa ono haliponyi.
A vision,
Ono,
this is what the prophet says, a vision does not heal.
hiki ndicho nabii anasema, ono haliponyi.
But a vision comes to give you faith when that time comes.
Lakini ono linakuja kupatia imani wakati huo, wakati unapofika.
So I stayed in the hospital for a month
Kwa nilikaa hospitalini kwa mwezi mzima
until the church said, no, let us now go to Lusaka to a heart hospital.
mpaka kanisa akasema pana, ngoja twende sasa kule mjini Lusaka kwenye hospitali ya moyo.
So I was taken there.
Kwa hivyo nikapelekwa kule.
That is where the vision now was fulfilled.
Huko ndiko sasa ile ono likatimizwa.
I was seated like this with my wife on the bed.
Nilikuwa nimeketi namna hii na mke wangu kitandani.
Then the heart. First it started in the washroom.
Ndipo moyo kwanza ilianzia bafuni, ukawa unapiga
And the whole body.
mpaka mwili wote unacheza.
I told the cleaner, can you tell others to come and help me?
Nikamwambia mfanya usafi, hebu unaweza kuwafuata wale watu wangu kule, waambie waje wanichukue hapa.
He was just watching me.
Akawa ananiangalia tu.
Said, hey, this person can just see a person dying like this and can't help.
Akawa anasema huyu mtu anafia hapa sasa na siwezi kusaidia.
All of a sudden, I saw two nurses coming. One this side, one this side.
Ghafla nikaona manesi wawili wanakuja, mmoja akanishika huku, mwingine huku.
Took me.
Wakanipeleka.
The heart came back.
Moyo ukarudi.
Then on Friday, seated like that,
Ijumaa nikiwa nimeketi namna hiyo,
it started on its own now.
akaanza yenyewe sasa.
Said, now this is what?
Nasema hii ni nini sasa?
Ting, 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 ting. Because pulse was what took me in the hospital. Pulse was 125 per minute, you know, doctor.
Mapigo ya moyo ndio yaliyonifanya nipelekwe hospitali, kwa sababu mapigo yangu ya moyo yalikuwa 125 kwa dakika
Without dropping down for 2 months.
bila kushuka kiwango kwa miezi miwili.
The grace of God is that if it was not God, I was going to be stricken with a stroke.
Ilikuwa ni neema tu ya Mungu, kwa sababu kama isingelikuwa ni Bwana ningepigwa na stroke au ninge kiharusi, pigwa na kiharusi na ningepoza.
And that is a terrible thing to
Na huko kupooza ni jambo baya sana.
be attacked with. It is very bad.
Ni jambo baya sana kupigwa na stroke.
But God
Lakini Mungu alinihifadhi.
kept me. Then the doctor came
Daktari alipokuja
fast, fast with the machine.
na limashine pale
You call it ECG.
mnaita ECG ile electro ya kupiga kupima mapigo.
Started putting those things back. And then looking at the computer.
Akaanza kuangalia kompyuta ile mishale.
Then when what a doctor saw
Daktari alichokiona
surprised him.
ikamshangaza, alishangazwa sana.
He saw the heart. You know the heart has got 4 chambers.
Unajua, aliona moyo, unajua moyo una vyumba vinne.
Each chamber, instead of this one receiving blood, and this carrying the blood and pushing it, and also this one receive.
Kila chumba, badala hiki chumba kupokea damu na hiki kingine kinasukuma kwenda juu namna hivyo.
Is that right?
Ndio, mnaelewa?
It was not so with my heart.
Haikuwa hivyo kwa moyo wangu mimi.
Each one was doing what it wanted.
Kila chumba cha moyo kilikuwa kinafanya kinavyotaka. Hiki inapiga tum pum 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 pum.
Until the doctor said,
Mpaka daktari akasema,
I have never seen a heart like this.
sijawahi kuona moyo wa namna hii.
Now, me, I was not afraid.
Sasa mimi sikuogopa.
I was talking to the doctor.
Nilikuwa namwambia daktari.
Then I said, what kind of, is it a BP or a what?
Sasa nikamwambia hiyo unayoona ni nini? Ni pressure ya juu au vipi?
He said,
Akasema
Anyway, it is just in the same line, but the way it is happening, it is different.
kama tu vile pressure ya juu, lakini namna inavyofanya tofauti.
Then it made everything. The intestines were swollen. The heart,
Ikafanya kila kitu kikavimba, utumbo ukavimba, moyo ukavimba, kila kiungo cha mwili kikavimba, miguu ikavimba.
everything was swollen. At first, I didn't know because I took those trousers to a tailor. I said, what kind of a tailor is this? Who can measure exactly my leg?
Sasa nilikuwa mwanzoni sijaelewa kwamba nini kimetokea, maana suruali zilianza kunibana sana. Nikajiuliza, huyu fundi gani ananishonea suruali na ni tight namna hii? Kumbe miguu inavimba.
Can you see?
Unaona?
The doctor said, you have got a lot of water, I will come and remove it
Daktari akasema una maji mengi mwilini, nitakuja kutoa Jumatatu, nitakuja kuyatoa.
on Monday. Because he tried here, pa,
Sababu alijaribu hapa akaona,
the syringe was not long enough. Pa, and then a cold water started coming. Whoosh, said, can you see there is a lot of water?
aliingiza hapa sindano, maji akaanza kutoka, akasema unaona maji mengi yako mwilini, unaona?
Then on Monday, I will come with every equipment to remove out water from you.
Sasa Jumatatu nitakuja na kila kifaa niondoe maji ndani yako.
Then Friday, I knelt down, Lord, I don't want the doctor to find water.
Ndipo sasa Ijumaa nikapiga magoti, Bwana, sitaki daktari akute maji hapa.
I don't want me to be touched.
Sitaki niguswe mimi huko.
The system will be disturbed.
Mifumo yangu itasumbuliwa huko.
I prayed on Saturday. I prayed.
Nikaomba Jumamosi, nikaomba Jumapili, nikaomba
Saturday, prayed. Monday came, Dr. Isa came with everything.
Jumatatu akaja, daktari akaja na mashine pale na manesi wote pale.
And the nurses, grrr. Did this?
Weka chuma huko, weka huko, sawa huko.
Okay.
Huko, huko sawa.
There is no water.
Mbona maji yameenda wapi?
There is no water.
Maji hayapo.
He looked at me.
Kaniangalia, kachukua kalamu.
He took the pen. You are discharged.
Wewe nimekuruhusu rudi nyumbani.
I was discharged with a leg like this. Discharged, but a leg like that.
Nimeruhusiwa, miguu bado imetuna iko hivi, imevimba.
I said, yes. Thank you, Lord.
Nikasema asante Bwana, nimeponywa.
I am healed. The doctor says I'm healed.
Daktari mwenyewe amesema nimeponya.
Then I'm healed.
Basi nimepona sasa.
And I told now everybody,
Nikaanza kumwambia kila mtu,
Pastor Arnold, I'm healed.
pata wiki nimepona.
I am healed, I'm healed everywhere.
Kila mmoja ninasema jamani nimeponywa.
And went home.
Nikaendelea hivyo.
At Petauke Church, I preached the first sermon.
Kanisa la Petauke nikapita pale nikahubiri wakati narudi nyumbani.
They were happy.
Wakafurahi, wakalia.
They cried. Chipata, I preached.
Nikaenda Chipata nikahubiri.
Another week I preached in Malawi.
Nikaenda nikahubiri tena Malawi.
I have never stopped preaching.
Tangu wakati huo sijaacha kuhubiri.
And then now the scales of the legs started dropping because
Sasa miguu magamba yakaanza kunywea, ikaanza kutoka magamba tu.
until everything became nice. Look.
Mpaka baadaye miguu saizi yote inaonekana vizuri, hakuna cha magamba wala nini. Amen.
Mungu ni mkubwa.
Amen. Amen.
No, I will never doubt this God.
Mimi Mungu huyu kamwe sitamtilia shaka.
Any negative thing that comes To you,
Kitu chochote ambacho ni hasi kinapokuja kwako, usikubaliane nacho.
never you accept. The prophet said we have got power to even stop death.
Nabii anasema tunayo nguvu hata ya kusimamisha mauti.
You just tell death that you stop.
Unaambia mauti nyamaza.
Every negative thing that comes in your mind, stop it.
Kitu chochote ambacho ni hasi kinakuja kwenye mawazo yako kisimamishe.
Be happy.
Uwe na furaha.
Show to the devil that you have done nothing.
Muonyeshe ibilisi kwamba wewe hujafanya chochote.
Do you know what these boxers do, those who fight?
Unajua wale wanandondi wanafanya nini wanapopigana?
Before entering into the ring to go and fight,
Kabla ya kuingia ulingoni kupambana,
they scare one another.
kwanza wanachimbana mikwala kwanza.
This one will say, you know,
Huyu mmoja anasema unajua
let no one fool you.
mtu yoyote asikudanganye wewe.
You shall not even finish the first round, I will kill you.
Yaani wewe hata raundi moja haipiti na kuulia humo humo ulingoni hapa.
Then another one say,
Na yule wa pili anasema,
my dear, let me tell you,
mpendwa wangu, hebu ngoja nikwambie.
all your jaws
Yaani taya zote hizo za kwako zitaruka kama ndege.
will fly away. What are they trying to do?
Nini wanachojaribu kukifanya?
To instill fear in you.
Yaani kuingiza hofu ndani yako
So that that one can now have an advantage of your fear and beat you.
ili kusudi atumie fursa yako ya hofu ndani yako akupige vizuri.
And that is what the devil does.
Na ndicho ibilisi anachokifanya.
He will make you afraid.
Atakutisha.
Let me tell you, this is cancer.
Ngoja nikwambie, hii ni kansa.
And you know, cancer kills.
Na unajua kansa inaua.
And the one who has told you is the doctor.
Na aliyekwambia ni daktari.
Never agree.
Usikubali.
Tell the devil you are a liar.
Mwambie ibilisi wewe muongo.
I was healed 2,000 years ago.
Niliponywa miaka 2000 iliyopita.
And the Lord confirmed it by Malachi 4:5.
Na Bwana akathibitisha kwa Malaki 4:5.
They were saying, this, because it is the disease of the heart,
Bwana anasema kwa sababu ni ugonjwa wa moyo.
you should preach. Don't be screaming.
Unajua unapohubiri usipige kelele sana. Sasa moyo unajua
Should be speaking only 30 minutes.
ntakiwa uwe unahubiri kwa nusu saa,
I said,
alafu unaongea taratibu pole pole.
then I said, okay.
Nikasema basi sawa.
The one who has healed me
Yule aliyeniponya mimi
did not heal me halfway.
hakuniponya nusu.
It was not only healing, he restored me.
Sio kwamba tu alifanya uponyaji, bali alirejesha upya mwili wangu.
I am not preaching. When I preach, wait.
Sihubiri alafu baada ya kuhubiri ngosubiri ni kwanza. Hapana.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
No, where you are going in Dar es Salaam, people die.
Unajua unakokwenda huko Dar es Salaam watu wanakufa.
Said, I'm going to Dar es Salaam where it is hot.
Naenda kule Dar es Salaam ambako kuna joto.
And I'm here, I'm breathing better than you.
Na hapa na niko ni hapa napumua vizuri kuliko ninyi wote.
All right.
Vema sasa.
There are so many things.
Mambo yako mengi.
But may the Lord help me to know where to start from.
Unajua, lakini Mungu ananisaidia hata nijue pa kuanzia.
Amen.
Amen.
This morning,
Asubuhi ya leo
I will not preach a long one
sitahubiri kirefu
because I've got two services.
sababu tuna ibada mbili.
This one,
Hii sitahubiri muda mrefu, lakini ya pili
I will not preach too long. But the second one, that one is what I don't know.
hiyo ndio sijui sasa.
You sing that. Damu anipenda. Dun, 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 dun. That song.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Watu.
Mungu ni pendo,
Anipenda.
Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, Mungu ni pendo. Oh, sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo,
Apenda watu.
oh, Mungu
ni pendo, anipenda.
Nalipotea,
Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
nikawa Nalipotea, potea
Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
nikawa Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, penda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya. Mungu ni
pendo, apenda watu.
Oh, Mungu ni pendo, anipenda.
Akaja Yesu,
Akaja
Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru.
yeye
Sikilizeni furaha
Sikilizeni furaha yangu.
Mungu ni
Oh, Mungu ni pendo,
penda watu.
Apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Ah,
Mungu ni pendo, anipenda.
Amen.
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 We can pray.
Tunaweza kuomba.
Lord Master, the creator of the universe,
Bwana Mungu muumba mbingu na vitu vilivyomo,
we thank you today and again we worship you.
tunakushukuru leo na pia tunakuabudu.
We have come for this purpose of worshiping you
Tumekuja kwa kusudi la kukuabudu wewe
according to what you purposed in your mind before the foundation of the world,
sawa sawa na vile ulivyokusudia katika mawazo yako kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu,
that you should be having fellowship with your children.
kwamba ungefanya ushirika na watoto wako.
Now today we are here
Sasa leo tuko hapa kusudi kwamba neno la Mungu
so that the word of God shall cause the Son of God to be formed in our hearts.
litasababisha mwana wa Mungu aumbike ndani ya mioyo yetu.
May you bless the reading of the word.
Bariki kusoma kwa neno lako.
May you open the hearts of your children.
Fungua mioyo ya watoto wako.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Amen. Exodus chapter 16, verse 11.
Kutoka 16 mstari wa 11.
And the Lord spake unto Moses, saying, I have heard the murmurings of the children of Israel. Speak unto them, saying, At even you shall eat flesh, and in the morning you shall be filled with bread. And you shall know that I am the Lord your God. And it shall come to pass that at even the quails Come up and covered the camp, and in the morning the dew lay round about the hosts. And when the dew that lay was gone up, behold, upon the face of the wilderness there lay a small round thing, as small as the hoar frost on the ground. And when the children of Israel saw it, they said one to another, "It is manna," for they wist not what it was. And Moses said unto them, "This is the bread which the Lord God given you to eat."
I read now.
May the Lord add his, up to 15.
16:11. Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli. Haya sema nao kinena, wakati wa jioni mtakula nyama na wakati wa asubuhi mtashiba mkate. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle.
May the Lord add his blessings upon the reading of his word.
Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake.
You cannot get seated.
Sote tunaweza kukaa.
The theme may be, who do you say this is?
Kichwa cha somo tutakiita, je, unasema eti huyu ni nani?
Amen.
Amen.
I want the church
Nataka kanisa
to understand properly.
lielewe vizuri.
We are in the age
Tuko katika wakati
that we should be proud of.
ambao tunatakiwa tujivunie.
In fact, this age,
Hasa hii kizazi
among all other ages,
kuliko vizazi vingine vyote
it is the highest.
ndicho cha juu sana.
Spiritually, to the good side, it is the highest.
Tukinena kiroho kwenye haya mambo mema ndio kiko juu zaidi,
Also, to the evil side,
hata kwa upande wa maovu
it is the most evil age.
ndio kizazi au wakati ulio mwovu kuliko nyakati zote.
There is no age you compare with this one,
Hakuna wakati ambao unaweza kulinganisha na wakati huo wetu,
because this is the age
kwa sababu huu ndio wakati
that combines all ages together.
ambao unaunganisha nyakati zote kwa pamoja.
It is this age.
Ni huu wakati huu.
There is nothing strange that happened in the days of Moses
Hakuna jambo lote geni lililotokea katika siku za Musa
that you can say it has not happened in our age.
ambazo utasema havijatokea katika wakati wetu.
And you can't even admire to be in the age of Moses.
Wala hupaswi kuona shauku, yani kuona shauku kutamani kuishi nyakati za Musa.
Not even in the age
Hata sio katika wakati wa Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani.
of Jesus Christ when he was on earth. We are in the highest age.
Sisi tuko kwenye wakati wa juu zaidi.
Now,
Sasa
every preacher man,
kila mhubiri,
every believer
kila mwamini
who testify about this message
anayeushuhudia ujumbe huu
should have the mind
lazima awe na akili
of the message of the hour.
ya ujumbe wa saa.
We don't speak things from our heads.
Huwa hatuongei vitu kutoka kwenye vichwa vyetu wenyewe.
We speak things
Tunanena vitu
like Jesus said
kama ambavyo Yesu alisema kwa Nikodemo,
to Nicodemus, we speak what we have seen
tunanena kile tulichokiona na kusikia,
and heard, and you don't receive our testimony.
na ushuhuda wetu hata hivyo hamuupokei.
So even Jesus Christ,
Kwa hiyo hata Yesu Kristo katika mwili wake
in his body, he was not supposed to speak his own things.
hakupaswa kunena maneno yake mwenyewe.
He was supposed to speak of that which he has heard
Alitakiwa anene juu ya kila alichokisikia na kuona.
and seen. Amen.
Amina.
Are you getting that?
Mnalipata hilo?
That is the thing that made Jesus Christ abide
Hicho ndicho kitu ambacho kilimfanya Yesu Kristo adumu
on the promises of God, regardless of how hard it was to fulfill it.
kwenye ahadi za Mungu, bila kujali ilikuwa ni vigumu jinsi gani kutimiza.
He had to stay there
Alipaswa adumu hapo
until it is fulfilled.
mpaka litimizwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Mnapata hilo?
And I want again you to understand.
Na tena nawatakeni muelewe.
Let no man deceive you.
Hebu mtu yote asikudanganye.
This brother has no word.
Huyu ndugu hana neno, mimi sina neno,
Me, I have no word. But what the Lord has put in us
lakini kila ambacho Bwana ameweka ndani yetu kutoka kwa Malaki 4:5
from Malachi 4:5 is what we deliver to you.
ndicho tunachowapatieni.
Because if this brother can say, it is me, it is my wisdom,
Kwa sababu kama huyu ndugu atasema ni mimi, ni hekima yangu hii,
that is even blaspheming.
hiyo hata ni kufuru.
Because do you know that this message
Je, kwa sababu najua ujumbe huu
is a creator?
hivi, unajua kwamba ujumbe huu ni muumbaji
To make Brother Kasaja be like that,
kumfanya ndugu Kasaji awe namna hiyo.
the father's word failed. Your father's word failed.
Neno la baba yake lilishindwa,
The mother's word failed.
neno la mama yake lilishindwa, vile vile na kwenye pia huko huko.
Same with you. The parents maybe spoke good things, but you refused.
Huenda na ni wazazi walinena maneno mazuri lakini yakashindwa.
You refused.
Wewe ukakataa.
You said that she's just old.
Ukasema huyo akazeeka tu mzee. Mzee.
And I want to tell you,
Na nataka nikwambie,
you who argue against the elderly people that my mother is old, my father is old.
na ninyi mnayobishana na wazazi wenu na kuambia hizo kauli za namna hiyo, mama kazeeka huyo, baba mkuwa mzee huyo.
Tell me at the university or at your school, who teaches you? Do you get wisdom from a person who is younger than you or older people?
Niambie huko vyuoni mnavyokusoma huko, je, wanaosimama mbele zenu kuwafundisha chuo kikuu ni vijana wadogo au ni watu wazima?
So modern technology comes from old people, not young.
Kwa sababu hata hii teknolojia ya kisasa Wanaoitunga ni wazee, sio vijana vijana wajuzi. That is true.
Yes.
Ni kweli.
When you go to the university, those scientists are old.
Ukienda chuo kikuu wale wanasayansi konki wale ni wazee.
They are the ones
Wale ndio
discovering new things.
wanaovumbua vitu vipya.
And then you younger, you say,
Alafu nyie vijana sasa mnasema
we are in the new technology, you are old.
tuko kwenye teknolojia ya sasa, nyie mmezeeka.
You are old. But you have never stopped that. Where has it come from?
Lakini hujawahi kujiuliza kimetoka wapi?
From an old man.
Kwa mzee mmoja huko.
I am still preaching. Me, I preach as he is leading me. I'm coming back.
Mimi naongea kama anavyoniongoza, nitarudi tena huko.
We are in the age where young ones are copying the stars from the screens.
Tuko kwenye kizazi ambacho vijana wanaigiza, wana nyota, waona kwenye runinga na kwenye mavideo na kadhalika.
They found this one, people who are now making their beards here, big, and here they shave.
Wanaangalia jamaa moja limenyoa kipara huko, alafu limeacha mandevu mengi sana huko, alafu limetuna hivi.
And in Zambia, you find now they are.
Unakuta karibu kila mtu anafuga mandevu,
It is becoming hard to control young ones who are growing to cut hair.
inakuwa ngumu sasa kuwadhibiti vijana wote wanafuga mandevu na kunyoa namna kila mmoja kama beberu, kama beberu tu kama,
Each one. Each one like a goat. Each one like a goat. And walking.
na kutembea namna hivi.
And where they are getting these things, you can't understand.
Na wanakopata hayo madude uelewi.
And they take the trousers,
Na wanachukua suruali
follow the leg pew,
alafu wanazibana hivi namna hiyo huko chini hivi, kamatia chini mpaka hivi.
up to there. Then, you know, when a person is like that, they become deformed.
Unajua watu wakiwa hivyo manake wamepotoshwa ni.
I know they are even here some
Najua hata humu baadhi wamo humu kanisani na tusuruali kabana huku chini, na anatembea hivyo na anafikiri
with these trousers like that. And they think these are spirits.
hayo ni maroho, mapepo.
What do you want to show? You know what has happened? A long time ago, we used to have headache on sisters. No, long dresses, long dresses.
Unajua
Long.
zamani tulikuwa na shida kwa wadada, vaeni nguo ndefu, vaeni nguo ndefu.
This time that spirit has come away from the sisters.
Sasa hiyo roho imehama kutoka kwa wadada, sasa inapiga wa vijana wa ndugu wa kiume.
It has hit the brothers. Now you find everyone now, car.
Kila mtu anayekuja kasuruali anabana huko chini.
What are you trying to show?
Jaribu kuonyesha nini wewe ndugu?
He is an office bearer, car. He is an office bearer.
Yeye ni mhudumu, ni shemasi, kiongozi wa sifa, mdhamini namna hii.
He is a deacon. He is a song leader. Pia, like that. Why can't you be ashamed of yourself?
Kwa nini usijionee aibu?
Those are evil spirits.
Hayo ni maroho maovu, machafu. Amen.
Sisters also should be free when they are looking at you.
Wadada pia wanatakiwa wajisikie huru wanapokutazama wewe.
Not when you stand there,
Sio kisimama pale mpaka wanaona aibu, wanaficha nyuso zao maana ulivyovalia.
they are trying to hide. What kind of demons do you have now?
Wewe sasa una mapepo ya aina gani yaliyokupagaa sasa?
The pastor gave me a quotation yesterday.
Mchungaji
A quotation.
alinipa nukuu jana hapa.
And in that quotation,
Na kwenye ile nukuu nabii anasema
the prophet said, every congregation,
kila kusanyiko
Satan is there.
shetani yuko pale.
I read it, I said, eh?
Nikaisoma hii nikasema kila
Said, the devil cannot leave you. In every congregation, the devil, Satan himself, is there.
Ibilisi hachezi mbali. Kwenye kila kusanyiko Ibilisi yuko pale.
Because if the devil is not there,
Kwa sababu kama shetani hayupo
there cannot be a battle.
kutakuwa hakuna
There cannot be a battle.
Kuna hawezi kuwa na vita.
Everyone here can believe if one, faster, fast, fast, fast. But because there is a battle,
Kila mtu anaweza kuamini haraka haraka, lakini kwa sababu kuna vita.
as I'm preaching, it is like you thinking that
Ninapohubiri hapa ni kama vile mnawaza sasa kwamba
what is wrong with the trousers?
kwani kuna shida gani na suruali za hivi?
You think it is you thinking.
Unafikiri ni wewe unayewaza hivyo?
It is the devil that has charged your thoughts.
Ni Ibilisi ambaye ametia chaji mawazo yako.
The devil says, what is wrong with beards?
Ibilisi anawaza ndani yako, kwani mandevu yana shida gani kufuga mandevu?
Let me tell you,
Hebu ngoja nikwambie,
in the Old Testament, the prophets had beards.
kwenye Agano la Kale manabii walikuwa wanafuga mandevu.
Huh? And here, that is where you could see that this one is a Jew.
Hapo ndio ungeweza kuona kusema kwamba huyu hapa, huyu ni Myahudi.
Are you getting that?
Amen.
Then when in our day,
Sasa katika siku yetu
when the angel met the prophet in the cave,
malaika alipokutana na nabii kwenye pango,
he came without beards.
akaja bila ndevu.
And our angel has no beards.
Na malaika wetu hana ndevu.
Because that angel that met him
Kwa sababu yule malaika aliyekutana naye hana ndevu, na nabii
had no beards. And the prophet made sure that no beard came.
alihakikisha kwamba hana ndevu kabisa.
So also you, the bride of Jesus Christ,
Kwa hiyo na nyinyi bibi harusi wa Yesu Kristo
should be appearing like him.
lazima mfanane kama yeye.
Can you see?
Mnaweza kuona,
Because he is representing the bride of Jesus Christ.
kwa sababu anawakilisha bibi harusi wa Yesu Kristo.
So beautiful.
Anaonekana vizuri, anapendeza.
Beautiful. The bride of Jesus Christ is beautiful.
Bibi harusi wa Yesu Kristo anapendeza.
Are you getting that?
Mnapata hiyo?
How I love that.
Oh, naipenda hiyo.
So, I just passed by that so that I can sweep some of the spirits
Sasa unajua nimepita njia hiyo ili kufyagia vipepo fulani hapo.
so that
Ili kwamba
a brother who has got a predestinated seed
ndugu yule ambaye ana mbegu iliyoteuliwa kimbele
should make their trousers big now.
wafanye suruali zao zisibane tena.
Big.
Mvaeni suruali za kujiachia.
The cloth is wonderful, but not big. Big should be big, big.
Uwe vae suruali ambayo ina haijakupai tight.
You know? Eh? How can I come from Zambia to be hated by you? I came so that you love Jesus.
Sasa nawezaje kutoka Zambia kwa sababu nawachukia? Je, nawezaje kutoka Zambia nije hapa ili mnichukie? Nimekuja kwa sababu mnampenda Yesu.
Love Jesus.
Mpendeni Yesu.
I am happy now we have no struggle. Where sisters are concerned, no struggle.
Nina furaha. Tuna furaha kwamba saizi hatuna hata kupigana sana upande wa wadada siku hizi, hakuna shida.
No struggle.
Hakuna shida, ngoja nipige mpaka picha.
No struggle.
Hakuna kupigo, yani hakuna kupambana sana.
I'm not going to shoot you because you are not looking well.
Nyie wandugu sitawapiga picha kwa sababu hamuonekani vizuri kwanza. Hampendezi, napiga wadada tu.
Amen.
Because I don't want brother, my pastor to see, to people to see that the church of Pastor Arnold, people don't dress well. I want the whole world to know that Pastor Arnold, this church is nice.
Mimi sitaki watu waanze kukosoa, oh, kanisa la mchungaji Arnold, unajua wandugu hawavai vizuri.
Then
Nataka wote washuhudie kwamba hili kanisa wote mnavaa vizuri tu.
now because I will be here for 1 week,
Sasa kwa sababu nitakuwa hapa kwa wiki moja, wiki nyingine nayo kuja,
that other week, I'll take now the picture because all the brothers will be nice.
najua suruali zitakuja zimebadilishwa kwa sababu ndugu wote watakuwa wako vizuri.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know, each one knows how he takes his home,
Unajua kila mtu anajua namna anavyochukulia nyumba yake,
and each child and their character.
na kila mtoto na tabia yake.
That is how also God has cut us
Hiyo ndio namna ambavyo pia Mungu ametuchukulia namna ametufundisha namna ya kuchukulia na watu wa Mungu, kusudi wakusikilize
to know how to take God's people so that they can hear you and respect your word.
na waheshimu neno lako.
Amen.
Amen.
May the Lord be blessed.
Mungu na atukuzwe.
So now I said,
Sasa nasema
so we don't speak our own word.
hatuneni maneno yetu wenyewe,
We speak that which God has put in us.
tunanena yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu,
So that when something changes on you,
kusudi kwamba kitu fulani kikibadilika kwako,
the glory goes to God.
utukufu uende kwa Mungu,
That God is able to change a sinner into a righteous person.
kwamba Mungu anaweza kumbadilisha mwenye dhambi kuwa mwenye haki.
Don't think that it is a power of a man to make you humble,
Usifikiri kwamba ni nguvu ya mwanadamu kukufanya uwe mnyenyekevu,
to make you behave like that.
kukufanya uwe na tabia ulionayo.
It is the power of the message.
Ni nguvu ya ujumbe.
Is that right?
Je, hiyo ni sawa?
Now, since the
Sasa tangu nabii,
prophets are the standard of all ages.
manabii ndio kiwango cha kila wakati.
And when the children of Israel came out of Egypt,
Na wana wa Israeli walipotoka Misri,
they reached where they asked God that they wanted to also to do something.
walifika mahali fulani wakamuomba Mungu kwamba na wenyewe wanataka wafanye kitu fulani.
They asked the law.
Wakamuuliza Bwana,
Are you following that?
wakataka sheria, Torati.
At first they wanted they themselves to hear the word of God for themselves from God direct.
Mara ya kwanza walitaka wao wenyewe wasikie neno moja kwa moja kutoka kwa Mungu wenyewe.
Every time you, Moses, you come to us, thus say the Lord. You come.
Kila wakati Musa anakuja, Bwana asema hivi. Kila wakati Bwana asema hivi.
They started doubting Moses.
Wakaanza kumtilia shaka Musa.
Then they said, why can't we, that God also speak to us?
Wakasema, kwa nini huyo Mungu na sisi atuambie? Kwa nini asituambie moja kwa moja wenyewe?
Then Moses went to God.
Anakuambia wewe tu. Musa akaenda kwa Mungu.
Do you know how God is?
Unajua Mungu alivyo.
God is a mystery.
Mungu ni siri.
As if God didn't hear.
Yaani kana kwamba eti Mungu hakusikia malalamiko yao.
But Moses went to God to report what God himself also has heard.
Lakini Musa alienda kwa Mungu amwambie Mungu kile ambacho Mungu alishasikia wakilalamika huko.
Said, my God, these people have said they want to hear from your mouth.
Akasema, Mungu, hawa watu wamesema wanataka wakusikie wewe kutoka kinywa chako mwenyewe.
This is what they are asking?
Ndivyo hichi ndio unachokitaka?
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
Okay.
Sawa sasa.
You know, God is so good to his children. So good.
Unajua Mungu ni mwema sana kwa watoto wake sana.
Said Moses, tell them to make a fence around the mountain
Anasema Musa sasa waambie wajenge uigo kuzunguka ule mlima,
to protect even a beast not to gaze
ili wazuie hata wanyama wasiweze kusogelea ule mlima kuchungulia, maana wanaweza kufa pale.
Because they can be stricken dead. Now, can you see
Sasa unaweza kuona
how important the prophet is?
jinsi nabii alivyo muhimu.
Him, there is no barrier.
Kwake yeye hakuna kizuizi.
No barrier when he is going to God.
Anapoenda kwa Mungu hakuna fence inajengwa pale.
But when it comes to others,
Lakini anapofika kwa wengine
said, make a fence.
akasema wekeni uzio, fence.
That alone can make you respect the prophet.
Hilo peke yake linapaswa kukufanya mheshimu nabii.
We shouldn't take him lightly.
Hatutaki kumchukua nabii kirahisi rahisi, vyepesi vyepesi,
Because he is created,
kwa sababu ameumbwa,
the heart, the brain
moyo, bongo vimeumbwa
are created in a manner in which
katika hali fulani ambayo
they should harbor billions of volts that God has in him.
kiasi ambacho anaweza kubeba nguvu kubwa sana ya umeme kutoka kwa Mungu.
Are you getting that?
Amen.
Then he comes
Nasa akaja sasa akanena.
and he speaks. And when he speaks, the congregation don't hear.
Wakati ananena, kusanyiko hawasikii chochote.
Those who catch the mysteries are the pastors.
Wale wanaweza kukamata siri ni wachungaji tu, ndipo wanawajieni na kusema
Then they come to you and say, the prophet says this.
nabii anasema hivi.
They enforce
Wao wanalazimisha au wanalisisitiza kusudi ulikamate.
so that you catch it. So now,
Kwa hivyo sasa
there is a distance
kuna umbali hapo
between the preacher man and the prophet.
kati ya mhubiri na nabii, alafu kuna umbali
There is a distance between the believers and the preacher man.
kutoka kwa washirika na mhubiri tena.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Never you take a pastor lightly.
Kamwe usije ukamchukulia mchungaji kirahisi rahisi, yani mwepesi mwepesi.
Even if you have found that for sure he has made a mistake,
Hata kama umeona kabisa kwamba hapa kakosea, uwe makini.
be careful. When one of you is wrong,
Kama wakati mmoja wenu amekosea,
the Bible has not said at the mouth of three witnesses and they should swear.
kama mmoja wenu amekosea, Biblia haijasema kwamba kwa vinywa vya mashahidi watatu lazima muape.
It doesn't say, when you find brother, what is your name?
Haisemi hivyo.
Brother Paul is drinking beer, then this one finds him. The Bible doesn't say, and unless three people, then these three should swear. Like this one, we saw him in the name.
Ndugu akimkuta ndugu Paul labda anakunywa bia, anakunywa pombe, maandiko hayajasema kwamba mpaka wapatikane mashahidi watatu ndio ithibitishwe kwamba yule ndugu amekunywa, na waape ndio wathibitishe kwamba huyo kanywa pombe. Haisemi hivyo.
But when you find this one drinking beer,
Lakini ukikuta mchungaji anakunywa pombe,
it is very dangerous.
ni hatari
For you yourself alone to come to church that pastor not,
kwako wewe peke yako uje kanisani useme kwamba nimemkuta Pastor Arnold anakunywa pombe,
I have found him drinking beer. No other witness.
hakuna shahidi mwingine.
You can even be thrown away from the church.
Unaweza kutupwa nje ya kanisa kwa sababu uko peke yako, huna shahidi mwingine.
But it should be at the mouth of 2 to 3 witnesses.
Inatakiwa iwe vinywa vya mashahidi wawili au watatu,
And they should not come 3 at once.
na hawatakiwi kuja watatu kwa pamoja,
No, it means that they have connived.
maana inawezekana wamepangana, wamejipanga.
This one on his own, yes, I found him. Another one comes, oh.
Anatakiwa mmoja aseme mimi nimkuta, na mwingine aje kwa wakati wake, na mwingine aje kwa nafasi yake.
Another one. Then Each one should swear,
Alafu wote hao wanatakiwa waapishwe, washike Biblia na waape.
hold the Bible and swear. What kind of a position is that?
Sasa hiyo ni nafasi ya namna gani?
Why the Bible has said that
Kwa nini Biblia inasema hivyo?
is because all these souls,
Ni kwa sababu hizo nafsi zote
their hearts
mioyo yao
are hanging on this one.
imening'inia kwa yule.
If anything wrong happens, you are going to see
Chochote kilichokosa lolote, utaona kanisa liko, kanisa litapata wazimu.
the church will be mad. People will be mad. Some of them today, they will say, I will never worship no more because no.
Wengine watasema mimi kuanzia sasa siabudu tena kwa sababu mchungaji kafanya.
I never expected that I will never worship.
Mimi sitaabudu.
The others will just be in the world,
Wengine watarudi ulimwenguni kwa sababu mchungaji karudi nyuma na kadhalika.
other, and so forth. So don't be selfish.
Kwa hivyo msio wachoyo.
When you differ with the pastor,
Unapotofautiana na mchungaji,
you should know that all these, apart from you, all these are seeing God in there. Only you.
unapotofautiana na mchungaji, kumbuka kwamba wengine wenzako wote wanamuona Mungu ndani ya mchungaji. Ni wewe peke yako ndio humuoni.
Are you following that?
Mnapata hilo?
So God
Kwa hivyo Mungu alisema.
said, when now God told them that, okay, told Moses, bring them, I'll talk to them, okay, bring.
Sasa Mungu alipomwambia Musa, walete, walete leo nitaongea nao, walete.
And then God came down.
Ndipo Mungu akashuka sasa.
The mountain was on fire.
Mlima ukawaka moto.
The smoke rose up.
Moshi ukapanda juu.
The mountain quaked.
Mlima ukaanza kutikisika.
And Moses was just there where fire was burning
Musa alikuwa pale pale moto unapolipukia pamoja na Mungu.
with God. And people started fainting.
Na watu wakaanza kuzimia, wanadondoka. Zimia, dondoka. Wengine wakatimua.
And as they are crying, they are saying, Moses, don't let him talk to us.
Na wakati wanalia, nasema Musa, acha asituzungumzie huyo.
It is you who should talk to us.
Wewe ndio ongee huko. Huku wanakimbia.
Then God said,
Ndipo Mungu akasema
they have done well.
amefanya vizuri.
From today,
Kuanzia sasa
I shall be sending them the prophets.
nitakuwa nawatumia manabii.
They shall be talking to you.
Watakuwa wanaongeeni na ninyi.
Are you following that?
Amen.
Listen. God said, I won't speak to them no more like this.
Mungu akasema sitaongea nao tena kwa namna hii,
But I will raise them up a prophet that will speak in my name.
lakini nitawainulia nabii ambaye atanena kwa jina langu.
So we find out that that is what God has always done.
Kwa hiyo tunagundua kwamba hicho daima ndicho Mungu amefanya.
Why didn't they see that in the beginning?
Kwa nini hawakuliona hiyo toka mwanzo?
See all these things.
Kuona mambo yote haya.
And them murmuring against the message
Na kisha wakaanza kunung'unikia ule ujumbe
that was taking them to the promised land.
uliokuwa unawapeleka kwenye nchi ya ahadi,
That started them out right
ambao walianza nao vizuri,
and taking them to the promised land.
ukawa unawapeleka kwenye nchi ya ahadi,
But they had to murmur against it.
lakini wakaanza kunung'unikia ule ujumbe.
How they could have walked every day
Jinsi ambavyo walikuwa walipaswa kutembea kila siku wakitembea na Bwana.
walking with the Lord. What a life to live. What a life to live.
Yani maisha jinsi gani walipaswa kuishi wakiwa kule jangwani.
Right in the wilderness. Are you get that?
Mnapata hilo?
They ate manna in the morning that fell over the night.
Walikula mana asubuhi ambayo ilikuwa inadondoka usiku,
You know it?
Now, it became common to them till they said,
Sasa wakaizoea mpaka wakasema
our soul loathes this bread.
nafsi zetu zimekinaishwa na hii mikate.
This is what the message believers have done now.
Hiki ndicho kimewapata waaminio wa ujumbe sasa hivi.
They are tired of the same message.
Wamechoka ujumbe ule ule, wameuchoka wani.
They want to create something that can please them.
Wanataka kuumba kitu fulani ambacho kinaweza kikawafurahisha.
They are tired of every day the same message.
Wamechoka kila siku ni ujumbe huo huo tu.
But let me tell you,
Lakini hebu nikwambie,
those who came to this message
hawa waliokuja kwenye huu ujumbe
and found what they wanted,
na wakakuta kile wanachokitaka,
they are always lifted up in the spirit.
daima wao wanainuliwa katika ulimwengu wa roho.
They are like Joshua and Caleb.
Wanakuwa kama Joshua na Caleb.
Joshua and Caleb,
Joshua na Caleb
they were closer to Moses.
walikuwa karibu sana na Musa.
The prophet said, even when Moses went wrong,
Nabii anasema hata wakati Musa alipokuwa anakosea,
Joshua and Caleb was with him.
Joshua na Caleb walikuwa anakosea pamoja naye.
When he is right, they are with him.
Akiwa sahihi, wako pamoja naye.
That is a true believer.
Huyo ndio mwamini halisi.
A true believer does not watch the steps of mistakes in the pastor.
Mwamini halisi haangalii hatua za makosa ndani ya mchungaji.
He is a human being, he can make a mistake.
Yeye ni mwanadamu, anaweza kukosea.
The prophet made a mistake.
Nabii naye alikosea,
He even lied.
hata aliwahi kusema uongo.
But did anyone get shaken by the lie of a prophet?
Lakini je, hilo linakutikisa wewe kwa sababu ya uongo wa nabii?
Because the truth that he brought
Kwa sababu kweli aliyoileta
swallowed that lie.
inameza kale ka uongo.
Swallowed.
Mezea mbali huko.
I even wonder
Hata nashangaa
those people who say we are going to be listening only
hao watu, sisi tutakuwa tunasikiliza tu
to a tape, only
kanda tu,
to a tablet.
tablet tu.
Shame on you.
Jionea aibu.
A tablet won't discern the present time.
Tablet au kanda haiwezi kupambanua majira ya unayoishi sasa hivi.
It won't.
Haiwezi.
It will just play
Itakuwa inacheza tu,
on the discernment of 1963, 65 there.
itakuwa inacheza kwenye upambanuzi ya hali wa mwaka 65, 50 na ngapi huko.
But Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
God wants to move
Mungu anataka kutembea
from one tent
kutoka hema moja kwenda hema nyingine,
to another tent. Not from one machine to another machine.
sio kutoka mashine moja kwenda mashine nyingine.
Are you getting that?
Mnaipata hiyo?
Do you know what that child from preschool, from Sunday school said to the mom?
Je, unajua ni yule mtoto wa Sunday school alimwambiaje mama yake siku moja?
The boy saw the lightning.
Yule kijana aliona radi inapiga.
Then the child asked the mom
Mtoto akamuuliza mama, mama,
that, Mom,
mama,
has anyone seen God? Can anyone see God?
Mungu, kuna mtu amewahi kumuona Mungu? Mtu anaweza kumuona Mungu kweli?
The mom said, you ask the Sunday school teacher.
Mama akamwambia muulize mwalimu wako wa Sunday school, shule ya Jumapili.
The Sunday school said,
Mwalimu wa shule ya Jumapili akasema, hapana.
you ask the pastor.
Hilo swali muulize mchungaji.
The pastor said,
Mchungaji akasema,
But in the heart,
Lakini ndani ya kilindi cha moyo, sababu huyo mtoto
Because this child, when he saw the lightning,
alipoona ile radi
she thought it is God.
alifikiri yule ni Mungu.
Then he said, no, no, no.
Asema hapana.
Me, I want to see God with a skin.
Asema mimi nataka nimuone Mungu mwenye ngozi.
Not like that. With a skin on.
Sio huyo. Sio, nataka Mungu mwenye ngozi.
Is there any skin there?
Je, kuna ngozi hapa kwenye tablet kuna ngozi hapa?
Is there any skin? I want God in a skin of a man.
Mimi nataka Mungu akiwa amevaa ngozi ya binadamu huo.
Then one day,
Ndipo siku moja
he was with a fisherman
alikuwa na jamaa mvuvi wa samaki siku moja.
on the sea.
Walikuwa wako kwenye boti wanaenda.
And then,
Ndio kisa baadaye huyo mtoto
this child looked in the face of this fisherman,
akaona kwenye sura yule bwana mvuvi, akawa analia,
saw him crying. Then he said,
akawa anasema
Sir, may I ask,
samahani bwana, na nataka nikuulize swali.
can anyone see God? Because she thought for him to be weeping, he has seen God.
Akamuuliza, nataka hivi mtu anaweza kumuona Mungu? Kwa sababu aliona jinsi anavyolia utakuwa ameona Mungu.
Can anyone see God?
Mtu anaweza kumuona Mungu?
This man said, my child,
Yule jamaa akasema, mwanangu,
all these years,
miaka yote hii
what I've been seeing
kila ambacho nimekuwa nakiona nimekuwa ni Mungu.
is God. I see God in everything.
Namuona Mungu katika kila kitu.
The child was convinced by the words of a God in the skin of a man.
Yule mtoto akasema, akashawishika. Mtoto akawa ameshawishika na neno kutoka kwa Mungu anayeishi ndani ya yule mzee.
From that time, it changed their mind.
Toka siku hiyo ikabadilisha mawazo yake.
Let me tell you, church,
Hebu ngoja nikwambie kanisa,
we should respect what the word says.
lazima tuheshimu kile ambacho neno linasema.
The Bible says, I shall be with you,
Biblia inasema nitakuwa pamoja nanyi
even in you,
hata ndani yenu
to the end of the world.
mpaka mwisho wa ulimwengu.
He never said, I shall be in the machine,
Hakusema nitakuwa kwenye mashine
with the machine and in the machine,
na mashine ndani yangu na mimi ndani ya mashine mpaka mwisho wa dahari.
to the end of the world. And the Bible says, whatever words I speak,
Na Biblia inasema chochote nikinenacho
I shall stand on the judgment and give an account of what I'm speaking.
nitasimama siku ya hukumu na kutoa hesabu juu ya kile nilichokinena.
He did not say on the day of judgment,
Hakusema siku ya hukumu
every tape
kila kanda
which shall not speak right,
ambayo haijanena sawa sawa itahukumiwa hiyo kanda.
it shall be judged. There is no word like that.
Hakuna maneno ya hivyo.
There is no word like that.
Hakuna neno la hivyo.
People
Watu
are tired of this message.
wameuchoka ujumbe.
That's why they are creating doctrines
Ndio maana unaona wanaunda mafundisho ya hapa na pale
to find something that they can help them.
ili kutafuta kitu ambacho kinaweza kuwasaidia.
Now I'm going to say this.
Sasa nitawaambia hivi,
It shows that your heart is wrong.
inaonyesha kuwa moyo wako uko makosani,
Because only to preach to you that Jesus Christ is God, it is enough to make you be filled with the Holy Ghost.
kwa sababu kukuhubiria tu kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu inakutosha kujazwa na Roho Mtakatifu.
Are you getting that?
Mnalipata hilo?
Now, I want you to see this.
Sasa nataka muone jambo hili.
Why didn't God drop manna in Egypt?
Kwa nini Mungu hakuwaletea mana wakiwa kule Misri?
Egypt stood for the world.
Misri iliwakilisha ulimwengu,
The world of sin.
ulimwengu wa dhambi,
Where you were in bondage of sin.
ambapo ulikuwa katika vifungo vya dhambi,
Like they were in bondage of Pharaoh.
kama ambavyo wao walikuwa kwenye vifungo vya Farao.
Now,
Sasa
those children of Israel stayed too long in that place
hao wana wa Israeli walikaa muda mrefu sana sehemu hiyo,
until they became used.
mpaka wakafika mahali wakazoea
Sin became normal.
dhambi ikawa kitu cha kawaida kwao.
That is what it is with every one of us who came in the world.
Hivyo ndivyo ilivyo kwa kila mmoja wetu ambaye amekuja ulimwenguni.
Sin became normal.
Dhambi inafika mahali inakuwa ya kawaida kwako,
Very normal.
kawaida sana,
Until it became hard
mpaka inakuwa ngumu
for you to leave that habit of the world.
kwako kuacha hiyo tabia ya ulimwengu.
That's why even up to now, I am still talking about it, that leave this kind of the world.
Ndio sababu hata sasa, ndio sababu ni hapa hata sasa nazidi kusisitiza nikikemea kwamba acha aina hii ya ulimwengu, acha aina, kwa sababu unakunyemelea.
Leave it. It is because the world is so much appealing.
Kwa sababu ulimwengu unavutia sana, unashawishi mno.
Backbiting is so much appealing.
Kusengenya kunavutia sana.
When you sit with your friend to backbite another, it is so wonderful.
Ukiona mwenzio anamsengenya mwenzake, unajisikia jambo yani la ajabu, unajivutiwa sana na aina hiyo ya mazungumzo.
But those are the habits of the Egyptians.
Lakini hizo ni tabia za Wamisri.
And when Moses said, come out,
Na Musa aliposema tokeni,
he was not supposed to stay long. They were not supposed to stay longer in Egypt. He was just supposed to show them only one sign.
alipoambia tokeni, hawakutakiwa kukaa muda wote huko Misri, itakiwa waonyeshe ishara moja tu iwatoshe.
But they were even doubting Moses
Lakini walikuwa wanamtia shaka Musa mwenyewe
until they came to where they believed.
mpaka wakafika mahali ndio wakaamini.
Even when they believed,
Na hata walipoamini
they did not believe fully.
hawakuamini kikamilifu.
God just looked at his time.
Mungu aliangalia tu wakati wake, akasema twende, twende, muda umefika, twende.
Let us go. They started going.
Wakaanza wakafika mahali Mungu akashuka
They reached somewhere. God came down and stood between the enemies and the children of Israel.
akasimama kati ya adui na wana wa Israeli.
Still more, they were unbelievers.
Na hata hivyo walikuwa bado hawaamini.
They got used to the miracles
Wakaanza kuzoea miujiza ile,
until a miracle stopped to be looking like a miracle.
mpaka miujiza ikafika mahali ikaonekana kama sio miujiza vile.
The pillar of fire stopped to look like a pillar of fire.
Nguzo ya moto iliyokuwa juu yao wakaona kama sio nguzo ya moto vile.
They got used to everything.
Wakazoea kila kitu ambacho walikuwa nakiona.
And when you get used to everything, you will not never get any result.
Na unapofika mahali unazoea kila kitu, hutapata matokeo yoyote.
Are you following that?
Mnafuata hiyo?
I have seen the testimony where someone is in the hospital, is praying. That pillar of fire comes from there and follows a person on the bed and gets healed.
Nimeona shuhuda ambazo watu wakiwa hospitalini, nguzo ya moto inachomoka kwenye picha, inamfuata mtu kwenye kitanda aliko, anapona pale pale.
And that is true.
Na hiyo ni kweli,
It is happening now.
inatokea sasa.
Are you following that?
Mnafuata hiyo?
Never you get used to these things.
Usizoee haya mambo ndugu.
And now one thing I want you to see.
Sasa kitu kimoja nataka uone.
When God made them to move out of Egypt,
Mungu alipowafanya watoke kule Misri walikuwa milioni 2.
they were 2 million. And now, God did not tell them that you move with food.
Na sasa Mungu hakuambia kwamba sasa mnapoanza safari hii bebeni vyakula,
Pack the food, pack rice, pack this.
pakieni mchele, mahindi, ngano, bebeni vyakula vya kutosha.
Come on, let us go.
Hakuna.
Food for 40 years. Food for 40 years.
Bebeni vyakula cha miaka 40. Hapana.
No.
Hapana.
God did as if he did not plan. He didn't know how to plan.
Mungu alifanya kana kwamba hajuagi kupangilia mambo, yani hapangi mambo vizuri, hana utaratibu.
How do you make people go on the long journey where they don't know without telling them to pack food?
Unawaambiaje watu waanze safari kwenda safari ambayo hawajawahi kuitembea, alafu watembee bila chakula kabisa? Mipangilio gani hiyo?
And for sure, when they saw a miracle,
Na kwa hakika walipoona muujiza
they rejoiced.
walifurahi.
But remember, when you are rejoicing,
Lakini kumbuka, wakati unafurahia,
you are also to the spiritual side, you are rejoicing. To the physical side, you have to rejoice by food.
kwa hiyo unapoona muujiza upande wa kiroho unafurahia, lakini upande wa kimwili unatakiwa ufurahie kwa kupata chakula.
After they rejoiced, they sang.
Baada ya kufurahia wanaimba,
Then they were tired
ndipo wakachoka sasa na wana njaa,
and they were hungry. Hey, they started.
wakaanza tena sasa.
Moses,
Musa,
now we are hungry.
sasa tuna njaa, chakula kiko wapi?
Where is the food? Hey, even Moses didn't have an answer.
Hata Musa hakuwa na jibu.
Moses thought these people have seen God.
Musa alijua, alifikiri kwamba hao watu kwa sababu wamemuona Mungu anafungua bahari kule,
They will cry to God.
watamulilia Mungu.
But they cried to Moses, hey!
Lakini baada ya kumlilia Mungu akamlilia Musa.
And the kind of murmuring.
Na aina ya unungunikaji.
Why did you bring us here? You want us to die here?
Wewe kwa nini umetuleta hapa? Unataka tufe hapa eh?
But have you forgotten that the one who opened the Red Sea is God?
Je, sasa mmesahau kwamba aliyefungua bahari ya Shamu ni Mungu?
Do you think the one who has opened the Red Sea can't give you food?
Hivi mnafikiri kwamba aliyefungua bahari ya Shamu atashindwa kuwapeni chakula ninyi?
He said, okay.
Asema sawa sawa, waambie kesho asubuhi waamke sasa, nitawapa mkate.
Tell them. Early in the morning, let them wake up. I will give them bread. And
Na
bread,
ule mkate
now, look at this.
hasa, angalia hapa,
I'm talking about now this manna.
nataka nizungumzie hiyo mana hii.
This manna is the bread that God gave them in the wilderness.
Hii mana ndio mkate ambao Mungu aliwapa kule jangwani.
And when they found that manna,
Na walipoikuta ile mana pale,
God never revealed what it was.
Mungu hakufunua ile mana ni kitu gani.
Because manna means, what is this?
Kwa sababu mana ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha hiki ni nini.
Are you following that?
Amen.
And the prophet said, manna
Na nabii anasema mana
stands for the Holy Ghost.
inasimama mahali pa Roho Mtakatifu.
No one has ever got used to the Holy Ghost.
Hakuna mtu ambaye amewahi kuzoea Roho Mtakatifu.
So God gives us strength on the way.
Kwa hiyo Mungu alitupa Mungu anatupa nguvu kote katika safari.
Strength on the way as we are waiting for the Lord. We are waiting for the Lord by being fed every day by the power of the Holy Ghost.
Tunamngoja Bwana kwa kulishwa kila siku kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Are you following that?
Amen.
Every day.
Kila siku.
But now you should understand,
Lakini lazima uelewe, Mungu
God respects,
anaheshimu,
as he said to Moses, tell Aaron to pack a manna into the testimony,
kama ambavyo alimwambia Musa kwamba mwambie Haruni aweke ushuhuda wa mana kwenye kopo,
so that every priest that shall come
kusudi kila kuhani atakayekuja
shall take a handful and put it in the mouth,
atakuwa anachukua sehemu, anachota na mkono wake anaweka mdomoni,
and it shall bring stimulation.
na italeta msisimko ndani ya mwili wake.
Are you following that?
Amen.
Everyone who comes,
Kila anayekuja,
and this message says, we are the priests.
na huu ujumbe unasema sisi ni makuhani
All of us here.
wote hapa,
A sister and a brother.
ndugu na dada, sisi ni makuhani.
We are priests. Are You get that?
Amina.
And immediately you come to this,
Na mara tu unapofikia kwenye hili,
you have a privilege of taking a handful of manna and put in your mouth.
una fursa na kibali cha kuchota mana na kuweka mdomoni mwako,
And it shall make you rejoice.
na itakuletea furaha.
Are you following that?
Amen.
So now I want you to see this.
Sasa nataka muone hili.
Never you depart from the first manna.
Kamwe usiondokee ile mana ya kwanza.
Never you depart from the first message.
Usiondokee ule, usiwache ule ujumbe wa kwanza.
Never you depart from your prophet.
Kamwe usimwache nabii wako.
Are you following that?
Amen.
Because for you to be what you are, and you are coming now, you should understand that for you to see this church like this,
Kwa sababu ikusudi uwe kile ulicho. Na nyinyi mnaoamini sasa lazima muelewe kwamba unapoona kanisa hili liko namna lilivyo,
it is not any other doctrine.
hakuna fundisho jingine lolote,
It is the power of the word.
ni nguvu ya neno.
Are you get that?
Amen.
Now, I want you to see the way you are appearing.
Sasa nataka muone namna mnavyoonekana.
It is the vindication of the ministry of this brother.
Hiyo ni thibitisho la huduma ya huyo ndugu hapa.
Paul said in his word, he said, you are our letters
Paulo anasema katika neno lake, anasema ninyi ndio barua zetu
written in our hearts.
zilizoandikwa mioyoni mwetu.
When any other person say, show me the letter of your message,
Mtu yoyote akisema nionyeshe barua ya ujumbe wako,
Paul could just say, look at that sister, look at that brother.
Paulo alikuwa anasema mwangalie yule dada, mwangalie yule ndugu pale, mwangalie yule.
These are my message.
Hao ndio ujumbe wangu.
This is how I preach the message.
Hivi ndivyo ninavyohubiri ujumbe.
Look at the behavior, behavior, behavior.
Angalia tabia zao, maisha yao.
This is the message I preach.
Huu ndio ujumbe nao uhubiri.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Are you following that?
Mnafuata hiyo.
Now, because of that,
Sasa kwa sababu hiyo,
God also has given the brother
Mungu pia, Mungu amempa huyo ndugu
an extra respect.
heshima ya ziada. Amen.
I know you hear him speaking, respect the prophet, respect the prophet.
Mimi najua mnamsikiliza akisema mheshimuni nabii, mwaminini nabii.
But the prophet of this church is this one.
Lakini nabii wa hili kanisa ni huyo hapo.
And another thing I've seen believers, when they see a new preacher man comes here and preach like an angel, they despise that one
Na nimeona baadhi ya makanisa wa shirika wakiona mhubiri mgeni amekuja na hubiri, anasisimua, pia anahubiri kama malaika, wanaanza kumdharau mchungaji wao.
and say, our pastor is down.
Na usema mchungaji wetu bado kiwango kiko chini.
That is the devil in you.
Huyo ni ibilisi ndani yako.
Because for him to recognize someone,
Kwa sababu hii kusudi yeye aweze kutambua
or for you to see it, it is because him has seen it.
hii yani ili kusudi ninyi mweze kuona kipawa chochote kinachosimama hapa ni kwa sababu yeye amekiona kwanza ndio akawaletea.
And this hand,
Na hivi vidole unapoona hiki alafu kasema aka kadogo aka,
when you see this, then you despise this. You say, this is nothing.
ili inafanya hivi kubwa linene kwanza, lakini haka hamna kitu haka.
This is better. This, nothing. That is what you think.
Ndivyo unavyofikiria.
It means that you are confused.
Maana umechanganyikiwa.
Every part of the body is the same.
Kila sehemu ya mwili ni ile inafanana tu, ina kazi.
Without Pastor Arnold,
Bila Pastor Arnold hapa,
I can't preach the way I'm preaching.
mimi siwezi kuhubiri kama ninavyohubiri hapa.
And him also preaches because of me.
Na yeye pia anahubiri kwa sababu na mimi ananitegemea.
Because we are fivefold ministry.
Kwa sababu sisi wote ni huduma tano.
And this fivefold ministry,
Na hizi huduma tano sasa,
this one will hold.
huyu akishikilia namna hii,
And also this thing that you are despising also is there.
na ako nako kadharau nako kanachangia kushika. Kwenye kushika kanasaidia.
It makes you complete.
Inakufanya ukamilike.
So if you find anyone talking negatively about the pastor, that one, don't even say is a brother. He's just a devil.
Ukimkuta mtu ananena kinyume cha mchungaji wako, huyu hata usimuite ndugu, ni ibilisi.
That is just a devil.
Huyo ni ibilisi tu.
No, brother, I just wanted to talk about, no, not in that line. Talk about any other thing, but don't talk about my pastor.
Unajua ndugu, nilikuwa na ndugu, sitaki ongee njia hiyo. Kama unaongea ongea vizuri.
Don't talk, in other words, to say, don't talk about my life. That one is my life.
Usimseme mchungaji wangu. Kwa maneno mengine, usiseme juu ya maisha yangu, kwa sababu mchungaji ndio maisha yangu.
As I'm closing, because today I just wanted to be talking to you and like greeting you.
Ninapofunga. Unajua leo nilikuwa nimekuja niongeongee tu, ni kama kuwasalimia.
Now, as they were going,
Sasa wakati wanaenda
they reached Jordan.
wakafika Yordani,
And Moses the prophet
na Musa nabii
had gone.
alikuwa ameondoka.
Now, when they reached Jordan,
Walipofika Yordani
Moses had done everything. The ministry of the whole Old Testament was all finished.
alikuwa amemaliza kila kitu. Huduma ya the ministry.
The ministry of the Old Testament was all complete before Moses died.
Huduma ya Agano la Kale yote ikawa imekamilika baada ya kifo cha Musa.
Every plan of the journey, it is Moses who made it. Every dividing of the land, it is Moses who did it before he died.
Kila mpango wa safari ni Musa aliyoufanya.
Everything.
Kugawanywa kwa nchi ya ahadi ni Musa aliacha kila kitu ameshakamilisha.
There is no new thing that Joshua brought.
Hapakuwa na kitu kipi ambacho Yoshua alikuja nacho.
Are you following that?
Nafuata hiyo.
Everything Moses did, everything this prophet did,
Kila kitu Musa alifanya. Kila kitu huyo nabii alifanya.
there is no new thing I am bringing here.
Hakuna kitu kipya nitaleta hapa.
Everything he finished.
Kila kitu alimaliza.
Everything.
Kila kitu.
He left resurrection
Aliacha ufufuo kabla hajaondoka.
before he went. In the next service, I'll show you. He left even the Holy Ghost down
Hata ibada inayofuata nitaonyesha aliacha mpaka Roho Mtakatifu hapa,
because it is him who was waiting for him.
kwa sababu ni yeye alikuwa anamsubiria.
And he said, before I go, he should be here.
Akasema kabla sijaondoka yeye lazima awe hapa.
And when he came, he did not depart.
Na alipokuja hakuondoka,
He should remain with the bride.
lazima awe ndani ya bibi harusi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And now,
Na sasa
he made sure that it was real.
alihakikisha kwamba ni halisi
That which he said,
kila alichokisema
I shall be with you, even in you, to the end of the world.
kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu mpaka mwisho wa ulimwengu.
Now, in the days of Malachi 5, 4, 5,
Sasa katika Malaki 4, huyo mwenyewe Yesu wa Nazareti alikuja chini,
that very one, Jesus of Nazareth, came down and he came to meet the prophet.
akaja akakutana na nabii.
After greeting the prophet, he remained.
Baada ya kumsalimia nabii akabaki.
And the prophet said, I should decrease.
Nabii akasema lazima nipungue, yeye azidi.
He should increase.
Amen.
So now, why do you want an 80th angel
Kwa hivyo sasa unatafuta mjumbe wa nane wa nini,
when we have got one who is more than angels?
wakati tunaye mmoja ambaye ni zaidi ya malaika?
I don't want the 80th angel.
Sitaki mjumbe wa nane,
I want the Lord himself.
namtaka Bwana mwenyewe.
Why do you want another king like in the days of Samuel
Kwa nini unataka mfalme mwingine kama katika siku za Samueli
to be leading you?
awaongoze?
The prophet, these things that this seventh angel
Nabii huyo malaika wa saba Alileta
brought, is something that cannot be handled by a man.
ni kitu alichokuja nacho ni kitu ambacho hakiwezi kushikwa na mwanadamu, hakiwezi kubebwa na mwanadamu.
That's why now it should be him, the Holy Ghost.
Ndio sababu
It is him, the Holy Ghost, Jesus himself, to manage his church up to the end.
ni yeye Roho Mtakatifu mwenyewe, Yesu mwenyewe anatakiwa ndio aendeshe kanisa lake mpaka mwisho.
And the prophet said, he has come, he is on the way to the Jews.
Na nabii anasema yeye amekuja, yuko njiani kuelekea kwa Wayahudi.
So when he has come, he is finalizing something while he's looking at Israel.
Kwa anapokuja anakamilisha kamilisha mambo hapa, wakati anaangalia Israeli.
Do you know that?
Hivi mnajua hilo?
He wants to pack us there and go to Israel.
Anataka kwenda juu hivi na aende, anataka kutupakia twende kule, yeye aende zake Israeli.
And the children of Israel have started experiencing the appearance of Jesus Christ.
Na wana wa Israeli wameanza kupata uzoefu wa kuonekana kwa Yesu Kristo.
Are you getting that?
Mnapata hilo?
Like that time, before Joseph revealed himself to his brothers,
Kama wakati ule kabla Yusufu hajajitambulisha kwa ndugu zake, ndio
he started appearing, but did not reveal himself.
alikuwa anaonekania, lakini hajifunui kwao,
Until Benjamin, this president who is there, the president who is there, Benjamin,
mpaka Benjamini Benjamini ambaye ni rais wa Israeli sasa alikuwa na ndoto,
he had a dream. And in this dream, he dreamt the whole Jerusalem
na kwenye hiyo ndoto aliota ndoto kwamba Yerusalemu yote
was attacked from all angles
ilikuwa inashambuliwa kutoka kona zote, mpaka
until the whole Jerusalem failed what to do.
Yerusalemu nzima ikashindwa ifanye nini.
And then the Lord said, Benjamin, I am with you.
Ndipo Bwana akasema, Benjamin, niko pamoja na wewe.
And he went to the elders of Israel and he spoke what I've spoken.
Akaenda kwa wazee wa Israeli akawaambia kila alichokisema.
Some believed, some doubted.
Wengine wakaamini, wengine wakatilia shaka.
They said, how can God speak to us?
Sema hapana,
This is just politics.
Bwana atasemaje? Hizi ni siasa tu.
But remember, Benjamin is very sure that the Lord spoke to him.
Lakini kumbuka, Benjamini ana hakika kwamba Mungu aliongea na yeye.
Are you getting that?
Amen.
I don't care whether you can say he's a politician,
Sijali kama utasema ni mwanasiasa,
but the land of Israel, it is more than politics.
lakini nchi ya Israeli ni zaidi ya siasa.
Are you following that?
Mnapata hiyo?
We are more than politics.
Sisi ni zaidi ya siasa.
We are fighters.
Sisi ni wapambanaji.
We are fighters. Let all denomination fight us.
Acha madhehebu yote yatupige vita.
Let all hell fight us.
Kuzimu yote pigane na sisi.
We are winners.
Sisi ni washindi.
We are the winners.
Sisi ndio washindi.
Are you following that?
Amen.
Now look at this.
Sasa angalia hili.
They reached the Jordan.
Wakafika Yordani.
And then, this is where I'm closing.
Hapa natakia nifungie hapo kwenye Yordani.
He told the priests,
Akawaambia makuhani,
hold the ark on the shadow.
hebu bebeni sanduku la agano kwenye mabega.
And you believers,
Na ninyi washirika waumini,
stay very far
hebu kaeni mbali na hili sanduku.
away from this. Very far.
Mbali
Maybe 200 meters.
kama mita 200.
And then the priests
Ndipo makuhani wao wenyewe ndio walikuwa wamebeba,
were the ones to face Jordan.
walitakiwa wakabiliane na Yordani.
And Jordan means death.
Na Yordani inamaanisha mauti,
And it was flooding.
na ilikuwa imefurika maji.
Let me tell you, we are facing the terrible death.
Hebu ngoja nikwambie, tunakabiliana na kifo kibaya.
We are at the last days.
Tuko kwenye siku za mwisho
And we need the hand of God.
na tunahitaji mkono wa Bwana.
Let me tell you, if the Holy Ghost, you believed it as just a doctrine,
Hebu nikwambie, kama Roho Mtakatifu unamwamini tu kama fundisho,
one of these days you'll be disappointed.
moja siku hizi utakatishwa tamaa sana.
You need to receive the Holy Ghost.
Unahitaji kumpokea kweli.
Then the Levites, were the first one to go with the ark, to go and cross Jordan.
Wale Walawi walikuwa ni wa mwanzoni, wanatembea na sanduku, wanataka kuvuka Yordani, hakuna daraja.
No bridge. Immediately they tried to step on the water
Mara tu walipoingiza mguu wao kwenye maji wakiwa na sanduku la agano, neno.
with the ark, with the word. The ark is the word. The ark is the message of the hour.
Sanduku la agano ni neno. Sanduku la agano ni ujumbe wa saa.
Jordan parted.
Yordani ikaanza kuachia, ikapasuka.
And they moved.
Wakaanza kutembea, wakasimama katikati ya Yordani.
They stood in the midst of Jordan.
Ya Yordani.
Are you getting that?
Mnapata hilo?
Standing in the midst of death.
Kukaa katikati ya mauti.
Death.
Mauti upande wa kushoto na kulia.
Death. Then telling the children of God,
Wakawaambia wana wa Israeli, njoni sasa na ninyi.
come now. They started coming.
Wakaanza kuja.
When they reached there, Joshua said, each one of you, pick a stone of a testimony.
Walipofika pale, Yoshua akasema, kila mmoja wenu chukueni jiwe la ushuhuda.
Every church should have a stone of a testimony.
Kila kanisa lazima liwe na jiwe la ushuhuda.
You should have a testimony in your life
Lazima uwe na ushuhuda maishani mwako,
so that when anyone say,
kusudi mtu yoyote akisema,
why have you reached this position?
kwa nini umefika umbali huu?
The God of the hour sent the prophet.
Usema Mungu wa saa hii alituma nabii, ndio sababu niko hivi nilivyo.
That's why I am where I am. They were coming.
Wakaja sasa wana wa Israeli wakachukua jiwe kutoka
Pick the stone in the midst of Jordan and cross over.
pale katikati ya Yordani, kuchukua jiwe akaondoka nalo.
What was that?
Ilikuwa ni kitu gani?
The Bible says, you shall possess
Biblia inasema mtamiliki malango ya adui zenu.
the gate of an enemy. Are you following that?
Mtapata hiyo.
The Ark of Covenant, not because of the priests, but the Ark of Covenant, not itself alone again, not Brother Arnold, no, not the Holy Ghost alone, but him and the Holy Ghost has made you to be what you are.
Sanduku la agano sio kwa sababu ya makuhani. Sanduku la agano sio yenyewe peke yake sasa, sio ndugu Arnold, hapana. Sio Roho Mtakatifu peke yake, hapana. Lakini yeye na Roho Mtakatifu wamekufanya uwe kile ulicho.
Come on, are you understanding?
Mnaipata? Mnaelewa?
Brothers, are you understanding?
Mnaelewa ninyi wa ndugu?
Say amen.
Semeni amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Let God be true
Hebu acha Mungu awe kweli
and every man be a liar.
na kila mwanadamu awe muongo.
In this message, you can speak anything now.
Kwenye huu ujumbe unaweza kunena kitu chochote sasa na kikatokea.
It can happen.
Amen.
No, me, I want to get married, you speak.
Oh, mimi nataka kuolewa, nena.
Even if you speak 12, all of you 12,
Hata mkinena 12 wote mnataka kuolewa, wote mtachagua, yani mtapata hapa hapa.
you will choose. Some brothers, when they think of marriage, they are there. Where can I find money?
Ndugu wengine
Where can I find money? Oh.
wakiwazia kuoa wanaanza kutetemeka, hela nitapata wapi? Mimi sina hela.
Oh. How can a man do that?
Mwanaume unawezaje kuwa hivyo?
A man is a man.
Mwanaume ni mwanaume bwana,
He can move by faith.
anaweza kutembea kwa imani.
Whether I've got no bed, whether I've got no blanket,
Kama sina kitanda, sina blanketi,
that is where a testimony should begin from.
ushuhuda unatakiwa uanzie hapo.
The problem, you will not marry because all of you, you want to have a mansion in order for you to marry.
Hamtaoa ndio shida, kwa sababu wengi mnataka uwe na bonge la nyumba kwanza ndio uoe, utaoa.
And you want to marry, to get married to a doctor.
Na wengine wanataka muolewe na madaktari.
I want a doctor.
Nataka daktari.
Are you sick? Are you sick?
Kwani unaumwa? Kwani unaumwa?
Just get married.
Wewe olewa tu.
Huh? Whether he's not a doctor. In fact, if you are a successful woman,
Awe sio daktari, hata kama wewe ni mwanamke mwenye kufanikiwa,
even if you get married to a man who is not successful, that man will be successful.
unaweza ukaolewa. Wewe kama ni mwanamke aliyefanikiwa, ukiolewa na mwanaume ambaye yeye hana mafanikio, atafanikiwa tu kwa sababu yako,
It is just in your blood.
kwa sababu yuko kwenye damu yako.
Are you getting that?
Mnapata hiyo?
You will not suffer.
Hutateseka.
Do you have faith?
Una imani?
Are you not accepting? Do you have faith?
Je, amuikubali? Mna imani?
I want those who are not married. Do
Nataka wale ambao hawajaolewa ndio waseme, wajibu hiyo.
you have faith?
Mna imani?
Brothers who are not married, do you have faith?
Hiyo ndugu ambao hamjaoa, mna imani?
Now, why am I pushing you?
Sasa kwa nini nawasukumizia mpaka niwasukumizie ndio
Let there be a line to the pastor now. A line.
Nataka msururu sasa wa vijana waje kwako.
This one comes, I want that one. Okay.
Aje wewe, mimi nataka kuoa yule, mimi nataka kuoa yule, sawa, mimi nataka, mpaka achoke.
I want that one. Okay. Until he is tired. Punguza,
Wadada.
dada. Punguza, punguza.
Wapunguzeni wadada huku.
Huh? They are too plenty here.
Mbona wamejazana hapa, wako wengi.
Huh? Every time they look at you, they found you. They look there.
Kila wakati wanakutazama wamekaa hivi tu. Domo zege.
No sign, no sign.
Hakuna ishara yoyote.
It is very bad. Eh? Because in their heart they are saying, if you were given a chance to be choosing, we were going to choose them. Now you
Mioyoni mwao wanasema kwamba laiti tungekuwa na fursa ya kuchagua tungeanza kuwa point wa ndugu hao.
may the Lord bless you.
Mungu awabariki sana.
Yes.
Ndio.
Who is this?
Huyu ni nani?
That is the theme of the message.
Hiyo ilikuwa ndio kichwa cha somo.
The way it is going, it is showing you about who is this?
Namna inavyoenda inakuonyesha kwamba huyu ni nani?
Who is this that can make your life to be what it is?
Huyu ni nani ambaye anaweza kufanya maisha yako yawe kama yalivyo?
Who is this that can preach the gospel?
Ni nani huyu ambaye anaweza kuhubiri ujumbe, Injili, ikakubadilisha maisha yako?
That can change my life?
Ni nani huyo?
Who is this?
Ni nani huyo?
What kind of a prophet is this
Huyu ni nabii wa aina gani aliyekuja duniani
that came on earth and make one congregation to be different?
na akafanya kusanyiko fulani liwe tofauti na maalum, liwe yani liko tofauti?
You can stand and bless his name.
Hebu tusimame tutukuze jina lake.
Stand.